Bado tuko Sabasaba na muda huu tuko katika banda la Jacquline Wolper. Tulikuja mara kadhaa hapa hakuwepo, lakini leo rasmi siku ya Sabasaba amekuja. Jackie mzima?
Mzima.
Umependeza kama kawaida yako.
Asante sana.
Mzazi umekupenda.
Ah, nashukuru sana.
Ukuonekana nilisikia ulikuwa unaumwa sijui?
Yeah, nilipata tonsils, nikapata na flu kali. Ndio maana unaniona hivi na manini ya.
Pole.
Nilikuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu vikanichachia, yani nikaumwa sana.
Pole.
Nikashindwa kuja.
Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Sawa. Sabasaba kuna lipi ambalo ni la tofauti na mwaka jana ambalo limeongezeka?
Actually kwa sababu ni wanaendelea kujua tupo. Unajua mwanzo walikuwa hawajui tupo, lakini walipata mwitikio wakaja. Na sasa hivi nafikiri mwaka wa tatu tutafanya vizuri zaidi kwa sababu wanaendelea kujua kwamba tunawaletea nini, tunafanya nini. Kwa hiyo nafikiri wataendelea kuja na kujua. Kwa hiyo utofauti ni wingi, wingi umeongezeka nafikiri tofauti na mwaka jana. Kwa sababu mwaka jana pia wengi walikuwa wanaogopa kutoka kulivyokuwa na mambo ya upepo ule nini. So utofauti ni huo, watu wanaongezeka.
Sawa, na issue tumeona kuna nguo za Rich Mitindo hapa. Huo pia ni utofauti, mwaka jana haikuwa hivyo.
Oh yeah, of course. Alafu by the way, unajua Sabasaba ile ndo tulirudiana eh? Kwa hiyo hii hapa Sabasaba hii yani ni kama mwaka wetu sasa tumetimiza mpaka turudiane. So
Ndo umetimiza mwaka mmoja eh?
yes, kwa sababu tulirudiana Sabasaba tarehe 5. Tarehe 4.
Anniversary sasa haijafanyika shughuli.
Tutafanya hapa hapa Sabasaba tarehe 10.
Lini sasa? Kwa kuweka hii nguo hapa, it means kwenye biashara mna share sasa.
Ya, tumeanza kushirikiana kwenye biashara tuna miezi kama 5 kitu kama hicho, kwa sababu alimove kutoka Kinondoni, I mean, ya Kinondoni kuelekea Kariakoo. Kwa akawa amepanua zaidi biashara yake. Yeah, kwa hiyo mara nyingi tunasaidiana mawazo, umeona eh? Kama hivi ni tulikuwa tunatafuta duka kubwa, at least tuwe na bidhaa yetu moja, lakini hatuwezi kuwa na bidhaa yetu moja kabla China hawajafungua. Kwa sababu huyu China si ni ya kwake kabisa, unajua. So tukishafungua China, I mean China wakishafungua tutajua ni kitu gani tutashare pamoja. Lakini kwa sasa hivi kama ikitokea tukio kama hili, tutaweka bidhaa zetu kwa pamoja kama hivi. Ila kwa baadaye wakati kushafunguliwa ndo tutajua tutachanganya nini yani kwa duka moja. Lakini sio kwamba tutaua maduka yetu tulionayo kwa sasa. Sababu tayari mimi nimeshatengeneza wateja wangu na yeye kashatengeneza wateja wake. Kwa hiyo hatuwezi kuwa biashara zetu ambazo tumekutana nazo. Ila tutakuwa na new business ambayo tutakuwa ni tutaunganisha pamoja, tutaunganisha nguvu pamoja, then okay.
Sawa, niliongea naye jana nikamuuliza kuhusu P, nikasema vipi P, nyewe wazazi wake mnafanya biashara za nguo, wewe upande wa wanaume na nguo nyingine za wanawake, wewe upande wa wanawake haswa, yeye za watoto, vipi?
Labda hiyo biashara pamoja inaweza ikawa ya nani, ya P, kwa sababu yeye ana choice ya nguo na mimi na choice ya nguo. Kwa hiyo yeye anaweza akavalisha watoto wa kiume, mimi naweza nikavalisha watoto wa kike labda, lakini bado hatujajua ni biashara gani tutafanya, ila tutafanya biashara kwa pamoja.
Jina kamili la mtoto hamjatupa mpaka sasa hivi.
Ndo P, anaitwa P.
Kirefu chake.
Ni P mbona? Ni P, ila unajua sasa hivi kuna, sijui ni sasa hivi sijui ni zamani, unajua mimi sielewi sheria. Kuna ile NIDA, kuna jinsi ya kuandikisha. Kwa hiyo kuna vitu hatujakamilisha. Tukikamilisha nafikiri ndo
Balozi.
Ubalozi ana sehemu tofauti tofauti, lakini kuna vitu hatujakamilisha. Tukishakamilisha tutafanya press ya P.
Sasa jana nilimuuliza Rich nikamwambia kuna maneno yanakuathiri ukiambiwa kwamba atakuacha tu na wewe kama ambavyo aliwaacha wengine. Inakuumiza. Akasema yeye anachukulia kawaida na aamini hilo. Kwako wewe tunafahamu kuna maneno mengi yanakuja kwenu, mtaachana tu utamwacha na nini, wakiangalia ile lifestyle ya nyuma ambayo uliwahi kupitia, yanakuumiza au yanakufanya kidogo yanakushusha?
Hayaniumizi mimi.
Hayamuumizi yeye, hayanishushi wala hayanipandishi, ila kwa kuwa Rich ni mtu ambaye ananijua, unajua eh? Ananijua kama rafiki, ananijua kama mpenzi, ananijua kama mfanyabiashara mwenzie. Yaani na anajua sosi ya mimi kuachana nao nilioachana nao. Kwa hiyo yeye kwa upande wake sio rahisi kuamini hayo maneno yanayoongelewa, kwa sababu anajua kila kitu na ananijua mimi vizuri, mimi ni mtu wa aina gani. Mimi ni lover girl, yani mimi najua kupenda, umeelewa? Sijui kuumiza na sijawahi kuumiza mwanaume hata siku moja. Kwa hiyo hayawezi kumharibu wala kumuumiza kwa sababu ananijua vizuri. Yeah.
Kwenye issue ya kukuvalisha pete ya uchumba, kwa sababu tayari mmeshakuwa wazazi. Kwa upande wake alikuwa anasema tusubiri muda, na wewe bado unasubiri muda.
Sijui kama ndo amejibu hivyo, sababu mimi ni mwanamke na yeye ni mwanaume, mimi natakiwa kuvalishwa. Lakini pia kwa sababu pete, yani pete bwana, mwenyewe hapa nimevaa pete tena za gharama tu. Pete sioni kama ni kitu kikubwa. Yaani kitu tulichonacho sisi ni kikubwa kuliko hata pete.
Kuhalalisha basi hata kwa Mungu iwe ndoa kabisa.
Mimi naona tayari bado sherehe tu.
Kuvalishana ya kanisani na yenyewe.
Yaani mambo yayo ni madogo, yaani tulionao ni makubwa kuliko hata hayo ya mama petepete.
Unaposti sana ua jeusi. Ili na tafsiri nyingine yoyote ndani ya mahusiano yenu?
Nalipenda, na ukikutana nao jingine ni nani? Ni DM ili mimi nibadilishe. Yaani napenda tu akaunti yangu hiyo ina maua meusi, yaani nayapenda tu.
Lakini si ishara mbaya ile?
Kweli? Nitagugo nitasoma nijue ishara yake, lakini mimi najuaga tu. Yaani najua kwa sababu sasa hivi akaunti yangu kama umenifuatilia, napenda kuipangilia. Kupangilia kwa maneno au kwa maua, ua jekundu, ua jeusi. Yaani hivyo, lakini naweka mimi kama fashion, sijajua kama inakuwa ina maana.
Halina shida yoyote.
Hapana.
Kweli.
100%.
Mahusiano yako poa kabisa.
Yaani mimi Rich, yani baba pia nizingue. Niweke ua jeusi la nini mimi nisiyetiririka kuanzia kule mpaka juu, juu mpaka chini. Naambia jamani kimenuka huku iko A B C D Z. Au nakutafuta hayo niyatoe ya kwangu niyatoe. Alafu ni lakini niweke ua jeusi la nini? Kaka, mimi nimeweka tu.
Jackie, hujawahi kujibu kuhusiana na issue ya kufanya siri ujauzito wako. Kama kulikuwa kuna issue yote binafsi ambayo ilikuwa nyuma. Kwamba kwa nini uliamua kufanya siri? Yani kwamba sawa, nyewe na wewe na Rich mlikuwa wapenzi na mkaachana mkarudiana, sasa hivi ni mjamzito. Kwa nini ukaamua kufanya siri? Yani kuna mtu ulikuwa unahofia au kuna mambo ya ajabu ajabu, macho ya watu?
Kiukweli wazazi wetu wa zamani walikuwa hawaonyeshi mimba. Nachokijua mimi. Walikuwa hawana baby shower, walikuwa hawana sijui kuji nani nani kuonyesha tumbo. Kwa hiyo nimeona tu kama sababu mimi na wazazi unajua eh? Umeelewa eh? Alafu wazazi wangu pia ni watu wa dini sana. Mimi unajua hata 40 sijafanya. Umeelewa? Kwa watu wanatakiwa wajue nimeshazaa mtoto ninaye, kwa nini sijafanya 40? Nimeshindwa hela ya kuwalisha watu? Hapana. Watu 200 hapo ni milioni 4 tu. Umeelewa eh? Ukumbi ni shilingi ngapi? Ni kitu simple kufanya. Lakini kwa nini sijafanya? Ni kutokana na familia. Yaani familia tumekutana, familia ya Rich hivyo hivyo, familia yangu hivyo hivyo. Yaani ni vitu ambavyo havipo kwenye familia yetu.
Hazipendi show off.
Yaani hazipendi, yaani mambo ya sijui mimba, sijui ufanyaje, yaani ni vitu ambavyo yani havipo. Umenielewa? Hujawahi kuniona siku nyingi, hujawahi kuniona sijui na post sijui nini, yani kuna vitu ambavyo sifanyi. Ni kwa ajili sasa nawasikiliza sana wazazi, yani umenielewa kwamba kitu fulani hakitakiwi hivi hivi. Kwa hiyo unaenda na hiyo yani.
Kwa maana hiyo tukutegemea sasa hivi hata kwenye mapati party hautokei ovyo tena.
Tatokea kwa sababu na mimi siku nikifanya party wenzangu lazima waje, ila ni tofauti, yani kuna utaniona tu tofauti yani. Umeelewa eh? Yani utaniona tu tofauti. Kwa hiyo kwenye swala la mimba utoni, yani hata niseme nipange ni nani mtoto wa pili, sitaonyesha kwa sababu sio culture yetu kwenye familia yangu. Kwa hiyo wajue tu kwamba mimi sijaonyesha mimba kwa sababu ya my family, Na mimi pia mwenyewe, kwa sababu familia yangu inaweza isipende, lakini mimi napenda. Kwa hiyo hakuna cha kunizuia, nitafanya. Sitari kwa mtu mzima, nitafanya, lakini mimi tu mwenyewe pia naona si sawa. Kwa hiyo kama naona si sawa, basi.
Umepanga kutoa back to back? Yaani baada ya huyu akishamaliza kunyonya tena.
Hapana, sijapanga kwa sababu bado nanyonyesha, alafu naenjoy kunyonyesha. Kwa hiyo mpaka mtoto atakapokuwa labda, sijui, lakini naona bado mpaka nimalize kunyonyesha.
Unadai pia amebadilisha sana maisha yako. Yaani yalivyokuja ni kuna vitu unajiona umebadilika. Na wewe ni mmoja wa watu ambao tutegemee kwamba wokovu ni mtu wa wokovu, ama amebadilisha kwa staili gani maisha yako?
Lakini mimi ni mwokovu toka siku nyingi.
Wewe mlokole?
Ukiniona sijui nakunywa sijui pombe nafanya nini, ni dunia tu. Lakini mimi kabisa mimi ni mtu wa dini sana. Ndio maana unanikuta babangu wa kiroho ni Mwamposa. Unanikuta nilikuwa kuanzia shule ya msingi mpaka naingia form 1 nilikuwa naimba kwaya. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mtu wa dini. Ila hivi vitu vingine ni dunia tu, najichetua tu, lakini when it comes to kuja kunijua mimi ni mtu wa dini sana na ni mtu na moyo, yani you know hivyo.
Kwa hiyo kuna basi sehemu nyingine ya maisha ambayo pia ameyabadilisha ambayo unajivunia.
Ya sana.
Sasa hivi unanyonyesha unywi pombe ama kidogo unaonja?
Sinywi kabisa. Sinywi kabisa. Yeah.
Kitu gani kingine amebadilisha?
Kulala, ananipangia kula kama hapa nimevimba macho kabisa. Yeah. Muda anaotaka yeye ndo nalala. Kwa hiyo akilala na mimi inabidi nilale.
Ukiamka unaye.
Akiamka ni naye. Kwa hivyo ndo vitu amebadilisha.
Yaani kwa kifupi kuwa mama kuna vitu fulani unavipitia vya tofauti.
Yaani kabisa huwezi kusema sijui wengine, mimi nashangaa mtu mwingine unakuta labda usiku unamuona anatoka mi hata nitoke usiku mtoto wangu yupo around me.
Kama hapa hauja
Alipo yupo around me.
yupo maeneo haya?
Yuko baba.
Kweli? Sijamuona. Au umemwacha kwenye gari?
Nina kibeseni na kinini, nikienda naosha maziwa namnyonyesha mtoto wangu kwa sababu hali chochote. Yeah, kwa hiyo mtoto wangu niko naye popote.
Ah, safi sana.
Yeah.
Na wanasemaga mimba za kwanza zinasumbua. Kwako ilikusumbua?
Haikunisumbua, nilikuwa nakula. Hey. Nilikuwa nakula ila nilikuwa na wivu sana.
Kwa Rich.
Hey! Yaani sema sasa ikafika baadaye akanigundua. Though nilikuwa naona kabisa namboa, lakini wala kwa yeye ni mtu wa Google sana. Ana Google, anaangalia, anaelewa, labda sio anakutana na watu wazima wanamuelewesha nini. Kwa hiyo tukuja baadaye akanielewa. Kwa hiyo tukawa tuko sawa tu. Ila hey, akikaa masaa 4 hajanipigia simu, yani sijui unanielewa, yani wivu yani. Ndio kitu kilichobadilika, hamna kingine, kula wivu basi.
Kwa kumchukia wala nini?
Hapana, nilikuwa nampenda sana.
Sawa, hujazungumza siku nyingi na mashabiki wako kupitia chaneli yetu. Hebu leo kama una lolote la kuambia ambalo ulitamani au wao wanatamani kulijua na unahisi unalo, hebu waambie.
Mimi nahisi tuendelee kusapotiana. Yeah, tuendelee kusapotiana. Mashabiki wangu wa series, wa movie, wa nguo zangu, vitenge vyangu, tuendelee kusapotiana tu. Lakini kikubwa nachowaomba, wasiamini watu wa kwenye Facebook kupitia jina langu. Sasa hivi wamekuwa na style, wanaweka kabisa namba yangu ya ukweli Facebook. Kwa hiyo mteja ukijichanganya, ukituma hela kwangu ndo umeokoka, ukituma kwao imeliwa. So wawe makini sana na watu wa Facebook. Siko Facebook, wasitapeliwe. Yaani wawe makini na watu wa Facebook. Sasa hivi nasikia paka kitambulisho sijui wametoa wapi wanacho. Namba zao zimeseviwa Jackie Massawe. Alafu wanaweza wakawa wanataka kupiga video call, wanaweka picha afu wanatoa.